Nam, habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Rais Yoweri Museveni leo ameongoza maelfu ya wananchi wa Uganda katika sherehe za maadhimisho ya miaka 50 ya uhuru wa nchi hiyo zilizofanyika kwenye viwanja vya uhuru vya Kololo na kuhudhuriwa na viongozi wa ndani na nje ya nchi. Wageni waliohudhuria ni pamoja na marais Robert Mugabe wa Zimbabwe, Yayi Boni wa Benin ambaye pia ni mwenyekiti wa sasa wa Umoja wa Afrika, Mwai Kibaki wa Kenya, Pierre Nkurunziza wa Burundi, Salva Kiir wa Sudan Kusini, Waziri Mkuu wa Ethiopia Paul Kagame wa Rwanda, Joseph Kabila wa Kongo, makamu wa rais wa Tanzania Dr. Gharib Bilal, wajumbe na mawaziri wa nchi mbalimbali.
We have invested heavily in the processing of bananas so that we export banana flour and starch. It makes the internal distribution of banana products also much easier. With adequate electricity and improved transport, it will be easier for us to get investors to add value to all our raw materials. The size of our economy will go up by about 10 times by merely adding value to our raw materials, even at the present level of raw material production. We are not only talking about raw materials, we are talking about the products of the human brain by our people. You saw here the electric car, which has been made in Uganda by our scientists. That car is called Kiira, like our river, River Nile.
Tuendelee na Kurasa. Vyama vya siasa nchini Tanzania vimeafikiana kuhakikisha kuwa vinaokoa maisha ya Watanzania ambao wamekuwa wakipoteza maisha yao wakati wa shughuli mbalimbali zinazohusisha siasa zikifanyika nchini. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa Kituo cha Demokrasia nchini Tanzania, Mheshimiwa James Mbatia, amesema kuwa azimio hilo limefikiwa katika mkutano ulioandaliwa na kituo hicho na kujumuisha vyama vyote nchini na kujadili namna ya kuendesha shughuli za kisiasa bila Mtanzania yeyote kupoteza maisha kunakosababishwa na vurugu za kisiasa.
Utu wa mwanadamu ni jambo ambalo ni adimu sana. Utu wa mwanadamu tukiupa nafasi kwetu hapa Tanzania, tusiruhusu utu wa mwanadamu utoweke katika nchi yetu ya Tanzania. Tuheshimiane kwa misingi hiyo. Licha tuna matatizo mengine mengi tu, lakini ule umoja wa kitaifa tuuendeleze.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kamati iliyoundwa na waziri wa mambo ya ndani nchini Tanzania Dr. Emmanuel Nchimbi kuchunguza mauaji ya aliyekuwa mwandishi wa habari wa kituo cha televisheni cha Channel 10 aliyefariki dunia mwanzoni mwa mwezi uliopita huko Nyololo mkoani Iringa kwa kudaiwa kuuawa na polisi, imeshindwa kutoa maelezo ya kina juu ya kifo hicho kwa madai kwamba suala hilo lipo mahakamani. Mapema leo kamati hiyo imefika mbele ya waandishi wa habari pamoja na waziri wa mambo ya ndani kujaribu kutoa taarifa hiyo, ambapo ilishindwa kueleza ukweli na badala yake kuishia kutoa mapendekezo.
Ni kwamba lazima tufike mahali nchi yetu tukubaliane kwamba hakuna mtu aliye juu ya sheria. Na tukifika mahali kila mtu akajua kwamba hakuna mtu aliye juu ya sheria, watu wote tunatakiwa tufuate sheria, hakuna namna nchi haitakuwa ya amani. Lakini wameongelea mmomonyoko mkubwa wa maadili katika nchi yetu, ambayo ni jambo la kushirikiana wote kwenye mitaala ya elimu na kila mahali.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna nini? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.